Watu wana feel, wana 4Ds, mtu anazungumza vitu kabisa, unaona ana uchungu mkubwa sana. And then tazama matukio sasa hivi yanayotokea baada ya penalty kuwa zimetoka na faulo za ajabu, wachezaji wanakwenda kumwandama mwamuzi. Kuna siku unaweza ukashangaa mchezaji anampiga ngumi mwamuzi easily kabisa, ni kwa sababu watu wanakuwa wame lose temper and then ni maamuzi mabovu ambayo yanakuwa yanatokea mara kwa mara. Kwa hiyo inafika hatua watu wanachoka kunyongwa. Kwa hiyo waamuzi wetu inabidi nao wabadilike, yani waiheshimishe ligi yetu, lakini pia mamlaka na zenyewe zinatakiwa kuwalipa vizuri ili wasiingie kwenye vishawishi. Unakuta mtu analipwa labda 200,000 game moja, nimetolea mfano, and then kuna timu inakuja inamwambia, bwana wewe tufanyie mpango bwana, leo tupate point 3, tutakupa milioni 10.
Ni mfano ehe.
Sasa mtu akiangalia 200,000 na milioni 10 unafikiria nini?
Kwa hiyo hiyo nayo inaweza ikawa ni sababu nyingine ambayo inapelekea maamuzi kama haya kufanyika.
Sana sana inapelekea ndiyo.
Okay.
Labda Hans, umesema kwamba kuna siku kuna mtu anaweza ama umesema kuna siku tunaweza tukaona maamuzi ya ajabu. Nadhani tumeshaona maamuzi ya ajabu. Ni kwenye ligi hii tumeona kipa kadakia ndani ikawa kona. Ni kwenye ligi hii tulishawahi kumuona Mayele kajipiga mwenyewe na mpira usoni alafu refa akasema penati. Kwa hiyo kwangu mimi
Pengine hayo ni matukio sasa katikati ya uwanja, inaweza katokea matukio mengine ya hatarishi.
Mi nazungumzia matukio mengine, yani mtu kupigwa kufanyaje,
No, ndio, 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 ndio nasema ni ligi hii tumewahi kushuhudia mashabiki wa Simba wanang'oa viti uwanjani. Kwa hiyo sometimes mimi nakubali kwamba yes tuna shida hiyo ya waamuzi, lakini ni lini mchezo wa mpira wa miguu umekosa controversy ya waamuzi? Kwenye EPL kuna VAR.
Yeah.
Bruno si yule kachukua kadi nyekundu jana, lakini tumeona kwa mfano kwenye game ya jana Diogo Dalot na Noussair Mazraoui wote walifanya the exact same mistake ambayo walifanya Declan Rice na Trossard, wakapewa kadi za pili za njano ambayo ilisababisha kuwa kadi nyekundu, lakini hakuna hata kadi ya njano waliopewa.
Nyekundu. Bruno, Declan. Yeah.
Hakuna ligi ambayo ina inconsistency za waamuzi kuliko ligi ya EPL, lakini ndio ligi ambayo inapendwa kuliko zote duniani. So sisi, sisi mashabiki
Kwa hiyo Jeff, kwa kusema hivyo unataka kusemaje? Yani kwamba ni sawa kinachoendelea?
No, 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 sio sawa. Ambacho najaribu kusema ni kwamba let's manage our emotions, kwa sababu hakuna mechi ambayo mwamuzi atapatia 100%. Kama zipo itakuwa labda ni moja kama alivyotaja Hans, kama hivyo ya JKT na Yanga.
sio moja. Kwa mfano,
Hautaona zingine.
Zipo nyingi.
kwa mfano game ya Yanga jana na KMC, tukio gani ambalo unamlaumu mwamuzi?
Ndio nasema yani hizo mechi ambazo hazina makosa ya waamuzi, they are just a handful, yani zinajaa kwenye mkono mmoja tu, sawa. Cha msingi ni sisi wenyewe.
Okay.
Kwa mfano ukimsikiliza Mecky Maxime kwenye interview ile, it's clear kwamba tukio la referee yani yeye limempa ahueni, kwa sababu otherwise tungeuliza kwa nini timu yake haitengenezi nafasi za kutosha, kwa nini haifungi nafasi za kutosha, lakini kapata excuse nyepesi referee, sawa.
Kwenye baada ya mahojiano yake amepata excuse.
Lakini katika hali ya kawaida tungeweza kumuuliza maswali magumu zaidi ya kuhusu coaching yake, kuhusu jinsi alivyo set up timu kwenye mchezo, ameiandaaje timu, lakini kilichozungumzwa pale kwa mujibu wake ni issue ya waamuzi tu. Lakini mimi kwa maoni yangu tu focus pia kwenye maeneo mengine, sio waamuzi tu, kwa sababu waamuzi hilo tukio ni moja tu, na ligi kuna mechi nyingine mbele huko, na pia siku ambazo tukio litakufaidisha wewe, kwa sababu hiyo siku itakuwepo, hautazungumza kama ambavyo unazungumza siku akifaidishwa mwingine.
Ndio. Jeff na Hans, kwenye tukio la Simba na Dodoma mlikubali kwamba ile haikuwa penalty isipokuwa ni makosa ya mwamuzi.
Yeah.
Na
Nini tofauti ya kile kilichotendeka kwa upande wa Dodoma Jiji na Simba na kile ambacho kimefanywa upande wa Mashujaa na Azam?
Kilichofanyika mechi zote mbili ni maamuzi mabovu.
Kwa nini kule ni penalty huku sio penalty? Au kwa nini huku ni
Yaani kilichotokea ni vitu vile tofauti. Kilichotokea kwenye incident ya okay, kwenye game ya Mashujaa na Azam, Ame aliucheza mwili wa Blanco, hakuucheza mpira.
Ndio nataka nijue sasa huo utofauti wake uliopo. Yeah. Hakugusa mpira.
Aliucheza mwili, so ni foul, ni penalty ya wazi kabisa. Kilichotokea kwenye game ya Simba, defender ameanza kucheza mpira, And then tunasema ni non deliberate, yani hakukusudia kumuumiza Zimbwe. Miguu yake wakati analala chini ilikuwa iko chini. Kama angeucheza mpira kwanza and then miguu yake akaipeleka juu kwamba inakwenda kuhatarisha maisha ya Zimbwe, and then ilikuwa ni penalty, lakini miguu yake iko down, umeona eh? Na kaanza kucheza mpira. Kwa hiyo tukio la Simba hata kesho kesho kutwa nitakwambia sio penalty, lakini tukio la Azam ni penalty kwa sababu amekaucheza mwili wa mshambuliaji ambaye ni Blanco, hajaucheza mpira. Alichokifanya Blanco ni kuuficha mpira, kuugadi mpira. Kwa hiyo kilichotokea contact imekwenda kwenye mwili wake and then refa kapeta. Kwa hiyo mechi zote mbili ni makosa, ni manyanga ya waamuzi.
Nadhani Jessica, kuna mwenzetu Jemedari alipost excerpt ya sheria ile na nitanukuu hapa.
Yeye alizungumza, ehe, ndo sasa hapo
Kuna sehemu inakwambia, "Important to remember, contact with the ball is not relevant or sufficient to determine that the challenge is legal, especially if the ball contact is at the same time or after the contact."
Taratibu sasa.
Nitafafanua.
Sawa.
"If the contact with the opponent also playing the ball first does not mean that the challenge is legitimate or less serious." Kwamba kigezo tu kwamba mtu aligusa mpira hakiondoi uhalali kwamba ni foul au sio foul.
Akiondoe uhalali wa kitu ambacho alitaka kukifanya au sio faul.
Umeelewa? Kwa hiyo hata lile tukio la
Ila inategemea pia, ehe.
Lakini Jeff, iko hivi, kama umenisikiliza vizuri ninachozungumza, kama beki Salmin Hoza angeugusa mpira kwanza, lakini mguu wake ukaonesha intention ya kwenda kumuumiza Zimbwe, ni penalty. Hata kama angeugusa mpira kwanza kama alichokifanya, lakini kama mguu wake ungekuwa juu high, tunasema ni high boot, anakwenda kuhatarisha maisha, ndio kitu ambacho kimeandikwa hapo.
Yeah.
Lakini ukiangalia kwenye tukio lenyewe, kilichotokea ni kwamba Hoza ameugusa mpira kwanza, lakini hakukusudia kumuumiza na miguu yake ilikuwa iko chini, yani wakati analala. Kwa hiyo ni vitu ni ishu ya kuelewa tukio lenyewe na sheria jinsi inavyozungumza.
Viwili tu. Kwa hiyo ni mwendelezo wa siku za karibuni hapa, wakati mechi zikiwa zinaendelea za ligi kuu, wakati Simba na Yanga zilikuwa zinacheza michezo ya kimataifa, hakukuwa na haya malalamiko sana ya makosa ya mwamuzi, sio makosa ya kibinadamu. Lakini baada sasa ya urejeo wa hizi timu kuingia full sasa na kuanza kwenye kupambana, yameanza ghafla tena.
No, ndio nasema kwangu mimi these are non issues. Ni vitu ambavyo tunavikuza tu kwa sababu ndio mazoea yetu, na sometimes sisi kwenye media pia tunahitaji
Nafikiri vinakuwa kwa sababu pia ni maamuzi ambayo yanaonekana kunufaisha vilabu ambavyo kila siku ndio vimekuwa vikinufaika.
Ndio Jessica, nitarudia kauli yangu ya mwanzo. The reason why huu ni mjadala ni kwa sababu amehusika Simba, ni kwa sababu anahusika Yanga, lakini haya matukio yako mengi kwa sababu Simba na Yanga si ziko mbili tu, kuna timu nyingine 14, sawa. Huko ndio actually kuna matukio mengi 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 ya ovyo kuhusu waamuzi, lakini hatufocus kwa sababu labda hatuna interest na hizo timu, hakuna viongozi wake ambao tunajuana nao na hakuna faida ama hasara yoyote kubwa ambayo inatokana. Kwa hiyo attention iko kwenye matukio ambayo yanahusisha hizi timu kubwa and it's for a reason, wala sio vigumu kuona kwa sababu kwa mfano kama mimi leo nikitaka kuwa popular nachagua tu upande.
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi the most popular thing ni kusema kwamba tukio la Simba lile haikuwa penalty.
Haikuwa penalty.
So kama nikitaka kwa mfano kupata popularity kwa mashabiki ambao ni dhidi ya Simba na wanaunga mkono upande wa pili, na nashupalia tu ishu kama hiyo, sawa.
Ndio.
Siku nyingine I do the same thing, lakini wewe fanya utafiti wako, angalia dakika 90 za mechi ya kawaida tu, Kagera na Fountain Gate, Prisons na Mashujaa, Dodoma na Ken Gold, uje uniambie kama kiwango cha uchezeshaji kwenye hizo mechi kinalingana hata robo na kwenye mechi kubwa. Trust me, kwenye mechi zinazohusisha timu kubwa actually waamuzi wanafaa vizuri mara 10 kuliko kinachotokea kwenye hizi timu ndogo.
Ndio.
Lakini hoja yangu mimi, mpira ndio uko hivyo, haipo hata siku moja ambayo wewe utaondoka uko fully satisfied kwamba bwana, leo mwamuzi amechezesha vizuri kwa 100%, especially kama A certain team imeondoka haikupata faida. Kwa mfano, kuna scenario zinatokea unakuta timu imeshinda, yani timu kubwa imeshinda, lakini pia kuna tukio ambalo lilikuwa liwape faida halikutokea kwa sababu ule mchezo wameshinda, hautosikia kelele zozote.
Ndio.
Na ndio maana leo hii kwa mfano incidents kama hii ingetokea, umeona incidents hii ya Azam ingetokea kwenye mechi kwa mfano ya Yanga, kwenye mechi ya Simba, taifa zima lingekuwa linazungumza. The reason kwa nini hili jambo actually inawezekana sisi ndo watu wa kwanza kulipazia sauti hapa kwenye kipindi mainstream cha michezo ni obvious reasons. Ndio maana mimi nasema kuna wakati mimi nahisi kama tunawaonea waamuzi kwa sababu tuna magnify sana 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 kile wanachokifanya, lakini hata sisi wenyewe
Kuonewa wakati wamefanya kitu ambacho sio, si ni lazima kuzungumza.
no, yani hoja yangu mimi haipo, yani sisi tunaamini kwamba mpira wa Europe ndio unachezeshwa kwa umakini kila sehemu, lakini huko kuna makosa.
Kwamba watu wanaamini hauna makosa.
Lakini Jefu, lakini Jefu, Jefu,
So yani hivi we just imagine taifa kama Tanzania, nchi kama Tanzania tunajadili vipi VAR?
Jefu, issue ni moja.
How is it possible? Yani leo tunajadili leo hatujawahi sisi kufanya mjadala wa kitaifa mpana kuhusu soka la vijana.
Ngoja kwanza taratibu taratibu.
Hatujawahi kufanya mjadala kwa nini Simba na Yanga leo hii zinashindwa kumanage proper academies.
Unajua issue Jefu ni moja.
How are we discussing VAR kweli?
Hata huko Ulaya sehemu ambapo wanafanya makosa, mijadala kama hii huwezi kuikosa tena, inakuwa ni topic kubwa sana. Watu wana criticize.
Lakini mimi nafikiri
Namalizia Jessica kidogo. Watu wanakosoa kitu ambacho waamuzi wamefanya. Unajua kitendo cha sisi kuzungumza kinakwenda kubadilisha kitu, hata kama sio kikubwa, lakini ukiwatetea waamuzi kwamba ni makosa ya kibinadamu kila siku, makosa ya kibinadamu, wataendelea kufanya vibaya, wataendelea kufanya vibaya. Na ukitaka kujua kwamba waamuzi Jeff,
Hans, sorry nikukatishe. Wamewahi kwani kulalamika tumeanza kulalamika sasa hivi? Si ni muda tunalalamika.
Hapana.
nataka nikuoneshe evidence kwamba waamuzi wetu wanaharibu. AFCON inachezeshwa miaka na miaka.
Ndio.
Ni ukiachana na Komba, mtu ambaye tumekuwa tunaona anaenda kuchezesha.